Alright. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye sehemu yetu ya Pita Pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha tukapita pita na kupita pita, au sio? Naam. Katika maeneo ambayo niliweza kufika katika pita pita za kwangu hizi, nikafika katika eneo, tuanzie eneo la ijulikana kama Kiangini, Makueni County. Kuna eneo la Kiangini kule Makueni County ambapo basi kuna kioja kilizuka kijijini hapa wanawake walipomvamia polo mmoja kuzima tabia yake ya kushiriki udaku. Yaani mwanaume, hao ni wanadada wanafika mahali wamechoka na mwanaume ambaye amependa udaku sana. Mimi nilikuwa nafikiria msheneni ya kina dada, sasa msheneni imekuwa ya kina ndugu. We, huyu jamaa, kuna mmoja alikuwa anasema uko na umama sana. Na sasa hizo ni mama. Uko na umama sana. Sasa sijui mama ni haya. Naam. Inasemekana kwamba jombi huyo aliugua, na msamahani. Inasemekana, duru zinasema kuwa jamaa huyo alikuwa akishinda mchana kutwa akipiga gumzo hadi majuzi akina mama waliposhindwa kumvumilia. Yaani jamani, pepe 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 siku nzima. Sijui ni kwa sababu ako holiday ama ni tabia yake, na anafanya kazi saa ngapi kama mchana kutwa ni mdomo. Hey, mwanaume aina gani huyu? Naam. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikuwa katikati ya kina mama huku akicheka ovyo ovyo alipotuliwa ama aliposhtukia amezabwa kofi usoni na mama mmoja aliyechoshwa na tabia yake ya kumsema sema kila mara. Yaani kwa maneno yake lazima ataje mama fulani. Huyo mama akafika mahali akasema umenizoea. Huku ni kuli. Alimzaba kofi. Na saa hizo ni mwanaume wa pekee katikati ya kimama. Si aende tu avae rinda, avae sketi. Yaani aende achome nywele, avae earrings, akwe tu mwanadada, aolewe. Sasa surely. Yaani ukifika mahali penye unasikia wamama ambao wanapenda tu story wakienda ama nini, wamefika mahali wanasema wewe umezidi. Ai. Hey, ni kama vile mtu mmoja anasema maskini, kwa vile wanafika mahali wanakuita wewe maskini. Ai, hiyo ni serious. No, nikasema achana nayo. Ni wapi? Kiangini, Makueni. Nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi kule Tinet Nakuru. Tinet Nakuru kuna kalameni moja wa hapa alimwacha nduguye kinywa wazi kwa kumtelekeza hospitalini na kwenda kutafuta huduma za mganga. Na story ni hii. Huyu jamaa alifika mahali akawa mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa ndugu yake akampata akiwa mgonjwa sana. Akamwambia hapana. Akaona unajua damu ni nzito. Akasema nitakupeleka hospitalini. Jamaa akasita akasema hii ugonjwa naona niko nayo ni kama ni ya uchawi, so nahitaji kwenda kwa mganga. Akamwambia hapana, acha nipeleke hospitalini. Mimi naona acha nipeleke hosi wa kutibu kwanza. Jamaa akafika mahali shingo panda akakubali. Na sasa hizo si pesa yake inatumika, ni ndugu yako amekuja anakuja kusaidia. So akakubali. Walipoenda hospitali wakafika pale waiting, wakaenda wakapokelewa. Walipopokelewa akaambia ndugu yake, wewe fanya hivi, wewe relax tu hapo, acha siko mahututi, nitembeze, wacha nijitembeze tu mwenyewe katika hizi sehemu, niende hapa niandikishe nini, nitakwambia. Si ako na simu. So ndugu akabaki pale anasoma gazeti. Jamaa alipoenda alienda kaenda. Ndugu akashindwa, hii hospitali wako slow aje? Akampigia simu hakushika, akashindwa nini mbaya. Kukaa kwa muda akakaa, alikaa not 1 hour, more than. Hey, akakaa akiwa amechoka zaidi, anashindwa mpaka anaanza kutembea kumtafuta. Ndugu yake akampigia simu. Jamaa akaona hiyo simu imeingia, okay. Sasa kwani umaliziwi? Akamwambia sio kumaliziwa, nilitoka nikaenda, niliona hiyo haiwezi, nikaenda kwa mganga nishahudumiwa. Yaani unaacha, yani mgonjwa anaacha mtu mzima kwa hospitali, yeye anaenda kwa mganga. Surely who does that? Ulimwengu una mambo, visanga na vimbwanga vipo katika dunia hii. Kwa hivyo jamaa kabaki pale ameachwa hivyo, na yeye si mgonjwa. Haya, angekuwa ni wewe ufanyaje? Nikujuze hivi, kitu ni hiki. Mganga wa ganga ni Yesu. Ni hata angekuwa anakataa hivyo, angalau anaenda kwa Yesu. Sasa kwa mganga, mganga mwenye atakufa tu, mganga mwenye pia kuna matatizo yake tu. Haya, nimeachana nayo. Ni wapi? Tinet kule Nakuru. Nikitoka Tinet Nakuru, nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Majengo Embu. Majengo Embu, kuna jombi mmoja wa hapa alishangaza watu baada ya kutangaza kumwachia mke wake boma ili aendelee na mipango yake ya kando. Kizaazaa kilitokea wakati jamaa huyo alipofika nyumbani kutoka mjini na kuelezwa na marafiki zake kwamba mkewe alikuwa mhanyaji. Mpaka akasema nimechoka. Nimechoka na hii maneno nasikia, anasema nimechoka na vitimbi vyako ninavyosikia kutoka kwa watu. Nimeamua kukuachia boma hili na wanaume wao wako. Mtawale, mjitawale kabisa. Mimi naenda.
He? Aliposema hivyo, alisema jamaa huyo kwa hasira. Hata hivyo, wazee walimtuliza na kumtaka kuchukua hatua nyingine badala ya kuacha boma lake. Naam, unajua inashangaza hivi. Huyu ni mwanaume ambaye amepata watoto na huyu mke wake na kadhalika. Kwa hivyo amefika mahali amekasirika, amesema hata baki kwa hiyo boma muendelee kujienjoy, mfanye tabia zenu mbaya huko na wanaume wengine huko vile unataka. La ajabu ni hili. Huyu mwanaume amepewa shamba hili ambalo amejenga na wazazi wake. Na yeye ndiye amejenga na hapa ndio kwao. So ameoa mke, alafu sasa anataka kuhama kwao, aachie mke wake huku kwao aende. Hey, pale wanawake wanafikisha wanaume wao surely. Yaani jamaa kuachie kwenu, amekuwa kutoka kwenu amekuja, wewe umetoka kwenu umekuja kwa kina mume wako. Na sasa mume wako anataka atoroka kuache kwao. Maana alikuwa amemwacha hapo akaenda kuishi mjini kutafuta pesa. Hey, ladies. Mungu akomboe wale ambao kuna hiyo tabia. Ilibidi jamaa atulizwe, akaambiwa utaachaje mwanamke mwingine kwa boma yenu? Itakuwaje? Lakini uchungu ambao alikuwa ameisikia. Kitoka pale basi nikasema acha nimalizie eneo la Kirigiti. Watu wa Kirigiti mpo? Kirigiti kwa Kiambu County. Naam, Kirigiti kuna pasta mmoja wa kanisa moja la hapa aliacha wengi vinywa wazi alipowaonya mapolo kuacha kushindania warembo kanisani. Pasta alidai kuwa amechoka kusikia kwamba vijana wa kanisani walikuwa na vita miongoni mwao kwa sababu ya mapenzi. Alisema hivi, habari zote zinazohusu waumini wa hili kanisa mimi huzipata. Komeni ushindani huo, la sivyo nitawalaani. Hey, pastor akisema atawalaani, okay. Uliitwa kuhubiri ama kulaani? Anyway, lakini vijana, wasichana ni wengi kanisani, wanaume ni wengi kanisani, mbona basi mfike mahali mnapigania mmoja wawili? Kwani hao wengine wako aje? Wacheni za ovyo. Omba Mungu, Mungu akuelekeza basi hapo hata atakushindania pia. Kwa hivyo wacheni kupigana. Mkipigana najua basi mko kimwili zaidi. Mungu asaidie na akomboe vijana wetu. Anyway, kwa pastor, sijui ungelikuwa huyu pastor ungefanya ndio usuluhishe hiyo hali. Ndio kupita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, tumepita pita kwa pamoja. Hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link iko hapa juu and share, no click notification bell. Alama kengele iko hapa kando, just click pale na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Bado Mandala, make sure umesubscribe, eh? Kwa hivyo subscribe. Tutasema hivi, kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe.